Na mtazamaji, hebu turudi pale siasani kidogo, ambapo muungano wa Kenya Kwanza hii leo ulikita kambi katika kaunti za Nairobi na Kiambu, ambapo viongozi wake waliahidi kufufua uchumi ambao wanasema umezorota kutokana na serikali kutoa kipaumbele kwa mambo mengine badala ya maendeleo waliopania kufanya. Na Yoma Sampao anaarifu.
Baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la ACK Kabete, Naibu Rais William Ruto aliongoza timu yake ya Kenya Kwanza katika kampeni katika sehemu za Nairobi na Kiambu. Ruto akisisitiza kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, ajenda yake kubwa ni kufufua uchumi kupitia kwa sekta mbalimbali ikiwemo ukulima.
Ni lazima tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. We must, as a matter of necessity and urgency, reduce the cost of living in the Republic of Kenya. Na hakuna njia ingine ya kuondoa ama kupunguza gharama ya maisha. Ni tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa kwa bei nafuu, ili kila hasla aweze kusimamia na kulisha familia yake.
Huyu William Ruto ako na mpango wa kubadilisha uchumi, tuteremshe bei ya vyakula. Yule mzee ingine anataka kubadilisha katiba, aongeze bei ya kila kitu. Ni uchumi ama ni katiba? Uchumi ama katiba?
Bei ya sukari ni namna gani? Ni ngapi? Ni ngapi? Na mafuta? Mafuta hata nisiseme. Kwa hivyo ugali haionekani, maziwa haionekani.
Ruto aidha aliwasihi wakazi wa Nairobi kupigia kura viongozi wa Kenya Kwanza, huku akiahidi kuwasukuma kuhakikisha wanafanya maendeleo. Kundi hili linatarajiwa kujigawa katika vikundi kadhaa, huku Ruto akitarajiwa kuongoza kampeni kaskazini mwa nchi, naye mgombea mwenza Rigathi Gachagua akiongoza kampeni Mlima Kenya na kinara wa ANC na Ford Kenya wakiongoza kampeni Magharibi kama njia ya kuhakikisha wanapata kura za kuwawezesha kushinda urais na nafasi zingine mwezi Agosti mwaka huu. Ayoma Sampao, NTV.